Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maandamano makubwa yafanyika Beni, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kulalamikia mauaji ya raia na kutaka jeshi la Umoja wa Mataifa kuondoka eneo hilo. Mdahalo wa wagombea wa tiketi ya chama cha Democratic katika uchaguzi wa mwaka 2020 wakita zaidi katika uchunguzi unaoendelea dhidi ya Rais Donald Trump. Hujambo mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuchagua kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA. Karibu, jina langu ni Kenneth Bwire. Tuanzie Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maandamano ya raia yameathiri shughuli katika mji huo wa Beni, wakilalamikia ukosefu wa usalama kufuatia mauaji ya kila mara yanayofanywa na makundi ya waasi. Waandamanaji wanataka jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO kuondoka sehemu hiyo, wakilishutumu kutofanya lolote kuzuia mashambulizi na mauaji. Anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, zaidi ya watu 2000 wameuawa na idadi isiyojulikana kutekwa nyara na waasi katika muda wa miaka 5.
Katika mji wa Beni shughuli zote zimesimama, ikiwa ofisi za serikali, shule, biashara, huku wananchi waliokuwa na hasira wakiandamana hadi ofisi ya meya ambaye ni mwakilishi wa serikali kuomba Umoja wa Mataifa MONUSCO waondoke, kwani wameshindwa kulinda usalama wa wananchi na serikali kuwajibika kwa haraka kwa kusimamisha mauaji ambayo imeshika kasi katika mji wa Beni na wilaya zake.
Naimba tubute tonge tufukuze wale wa MONUSCO watoke Beni na mu territoire, tuangalie entre sie na FARDC yetu kama tutafanya sécurité yetu namna gani.
Barabara zote zilifungwa na mawe na vizingiti mbalimbali kama alama ya hasira kubwa kutokana na mauaji inayotekelezwa na watu ambao serikali inasema ni waasi wa ADF pamoja na MTN kutoka Uganda.
Najua maandamano iliyopita kwa government iliyopita ilikuwa naleta jibu kwa mambo mengine pia. Vitu kama hivi vinaweza kukokota akili ya wale wako mbali sana, wajue kwamba hii shida bado inaendelea.
Katika mwezi mmoja zaidi ya watu 40 wamekufa kuuliwa kwa mapanga, visu, risasi na wengine kukatwa katwa katika mji wa Beni na wilaya zake, ambako Oicha vile vile wanazikwa watu wengine 12 waliouliwa kwa mapanga.
Sisi kwenye teritwari yetu ya Beni tuko tunaandamana kwa kuzika wandugu zetu 12 ambao waliuawa katika mji wetu pembeni ya Oicha.
Kufuatia maandamano hayo na hali mbaya ya kiusalama Beni, gavana wa Kivu Kaskazini Carly Nzanzu Kasivita amefanya ziara ya haraka pamoja na wabunge katika mji wa Beni kukutana na wananchi na viongozi wa kijeshi kuelewa nini kinachoendelea katika mji wa Beni, hasa mauaji ya watu ambao yanaendelea kushika kasi. Mauaji ya Beni yamefanya hivi sasa zaidi ya miaka 5 katika uangalizi wa serikali na Umoja wa Mataifa MONUSCO, raia wakilalamika bila suluhisho, lakini jeshi likiendelea na operesheni za kijeshi katika misitu kusaka waasi hao. Austere Malivika, Sauti Amerika.
Asante Malivika. Wagombea wa tiketi ya chama cha Demokrati katika uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2020 wameshiriki katika awamu ya 5 ya mjadala kunadi sera zao kwa wapiga kura. Swala la uchunguzi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump limeangaziwa sana kwenye mjadala huo, anavyoeleza Sunday Shomari katika ripoti iliyoandaliwa na Jim Malone.
Wagombea 10 wa tiketi ya chama cha Democratic walishiriki mdahalo huo uliopeperushwa moja kwa moja na runinga MSNBC kwa ushirikiano na gazeti la Washington Post kutoka Atlanta, Georgia. Wagombea wote akiwemo aliyekuwa makamu rais Joe Biden wanaunga mkono hatua ya kumchunguza Rais Donald Trump kwa nia ya kumfungulia mashitaka na kumwondoa madarakani.
I would not direct my
La kwanza, nani ana uwezo mkubwa kushinda uteuzi wa chama kuwa rais? La pili, nani ana uwezo wa kuongeza idadi ya Wademokrat katika baraza la wawakilishi na Senate?
Biden ni mmoja wa wagombea walio katika nafasi ya juu ya kushinda tiketi ya chama hicho, sawa na Senator Massachusetts Elizabeth Warren.
We have to establish the principle no one is above the law. We have a constitutional responsibility. We have to establish the
Lazima tuweke kanuni kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Tuna jukumu la kikatiba ambalo ni lazima tutimize.
Senator wa Vermont Bernie Sanders, hata hivyo, amewaonya Wademokrat kutoangazia sana swala la Donald Trump.
We have a president who is not only a pathological liar, he is likely the most. We have a president who is not only a pathological liar, he is likely the most corrupt president in the modern history of America.
Huenda ndiye rais fisadi zaidi katika historia ya Marekani, lakini hatuwezi kuendelea kuangazia matendo ya Donald Trump kwa sababu tukifanya hivyo tutapoteza uchaguzi ujao.
But we cannot simply be concerned.
Meya wa South Bend, Indiana, Pete Buttigieg, ambaye umaarufu wake umeongezeka kwa haraka katika majimbo ya Iowa na New Hampshire.
Bila shaka tunapambana na rais huyu kwa makosa yake, lakini sisi sote tunagombea kuongoza nchi hii baada ya utawala wa Trump kumalizika kwa namna moja ama nyingine.
Senata wa California Kamala Harris amesema anaona mada pana katika uchunguzi unaoendelea dhidi ya Rais Donald Trump.
And there is no question that in 2020, the biggest issue before us until we get to that tender moment is justice is on the ballot.
Inavyodhihirika ni kwamba kuna mifumo miwili tofauti ya sheria kwa makundi mawili tofauti ya watu wa Marekani. Walio na nguvu zaidi, pamoja na kiburi chao, wanafikiria kwamba hawawezi kushtakiwa.
And what we saw today is Ambassador Sondland, by his own words, told us.
Wagombea hao wa Demokrat vilevile wametofautiana kuhusu mapendekezo yao ya kuboresha sekta ya afya, swala ambalo limeonyesha tofauti kubwa kabisa kati ya wagombea wenye misimamo huria kama vile Elizabeth Warren na Bernie Sanders na wale wenye misimamo ya wastani kama vile Joe Biden na Pete Buttigieg na Klobuchar. Mjadala wa sita utaandaliwa Desemba katika mji wa Los Angeles, California. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Shambulizi lililofanywa na majeshi ya serikali ya Syria katika eneo linaloshikiliwa na waasi la Idlib kaskazini magharibi mwa nchi hiyo limeua watu wasiopungua 15 na kujeruhi wengine kadhaa katika kambi ya watu waliokoseshwa makazi. Eneo hilo la Syria ndilo la mwisho linaloshikiliwa na waasi baada ya vita vya zaidi ya miaka 8. Makombora yaliyorushwa kutoka Aleppo yalipiga kambi katika mji wa Kaa uliopo kaskazini mwa Idlib karibu na mpaka wa Uturuki. Eneo hilo ni makazi ya maelfu kwa maelfu ya watu waliokimbia sehemu nyingine za Syria kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwana mfalme wa Uingereza Prince Andrew ametangaza kujitoa katika shughuli za umma kufuatia kashfa juu ya kuhusika kwake na tajiri aliyejiua gerezani Jeffrey Epstein, huku akikabiliwa na kashfa ya ngono. Taarifa kutoka kwa Buckingham Palace, makao makuu ya malkia wa Uingereza, ilisema Jumatano kuwa kashfa hiyo imekuwa usumbufu mkubwa katika shughuli za familia ya kifalme na kazi za hisani zinazomhusisha Prince Andrew ambaye ni mdogo wake mrithi wa ufalme Prince Charles. Prince Andrew mwenye umri wa miaka 59 amekanusha kwamba aliwahi kufanya mapenzi na msichana wa miaka 17 ambaye ilidaiwa alifanyiwa mpango na Epstein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipokea leo meli za kivita za Ukraine zilizokuwa zimetekwa na Russia katika ghuba ya Kerch karibu mwaka mmoja uliopita. Meli hizo mbili zilitekwa na walinzi wa pwani wa Russia Novemba 25 mwaka jana zilipokuwa zikipita katika ghuba hiyo inayounganisha bahari za Azov na Black Sea wakati zinaelekea katika bandari ya Mariupol ndani ya Ukraine. Baada ya kukagua meli hizo, Zelensky alisema Russia lazima pia irejeshe baadhi ya vifaa ambavyo viliondolewa kutoka ndani ya meli hizo. Idara ya uhamiaji ya Malaysia imesema leo imevunja genge la China la uhalifu wa mtandaoni baada ya kukamata washukiwa 680 raia wa China walipovamia jengo ambalo uhalifu huo ulikuwa unafanyika. Maafisa wanasema walivamia jengo hilo ambalo lilikuwa linatumiwa kama kituo cha mawasiliano katika jimbo la Selangor Jumatano baada ya kufuatilia mwenendo wa genge hilo kwa mwezi mzima. Alisema watu waliokamatwa waliingia nchini Malaysia kwa kutumia viza za utalii na wote wanaaminika kuwa Wachina.
Habari nyingine zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama VOA.
Ushahidi zaidi unaendelea kutolewa leo katika kamati ya bunge la Marekani inayochunguza Rais Donald Trump kuhusu mawasiliano yake ya simu na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, siku moja baada ya balozi wa Marekani katika Umoja wa Ulaya Gordon Sondland kuiambia kamati hiyo kwamba licha ya Rais Trump kukana kabisa msaada wa Marekani kwa Ukraine uliandamana na masharti ya kufanyika uchunguzi kwa lengo la kumfaidi Trump kisiasa. Ushahidi wa Sondland huenda ukawa muhimu sana katika uchunguzi huo wa baraza la wawakilishi na kuathiri uwezo wa Trump kusalia madarakani, anavyosimulia Abdu Shakur Abud katika ripoti iliyoandaliwa na Catherine Gibson.
Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Ulaya Gordon Sondland alitoa ushahidi wake hadharani kwa mara ya kwanza kuhusu uhusiano kati ya msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine na uchunguzi ambao unasemekana ungemfaidi Rais Donald Trump kisiasa.
I know that members of this committee
Najua kwamba wanachama wa kamati hii wameangazia swala hili pana kama swali rahisi kwamba je, kulikuwepo hali ya nifanyie fadhila ili nikusuluhishie matatizo yako?
frequently frame these complicated issues in the form of a simple question. Was there a quid pro quo? As I testified previously, with regard to the requested White House call and the White House meeting, my answer is yes.
Jinsi nilivyotoa ushahidi wangu wa awali kuhusiana na simu kutoka White House na mkutano wa White House, jibu langu ni ndio.
Sondland ameeleza kwamba yeye na balozi Kurt Volker pamoja na naibu waziri wa nishati Rick Perry walitekeleza majukumu yao kulingana na mwelekeo waliopata kutoka kwa wakili wa Rais Trump Rudy Giuliani.
We all understood that if we refused to work with Mr.
Sote tunaelewana kwamba hatungekubali kufanya kazi na Giuliani, tungepoteza fursa nzuri ya kuunda uhusiano mzuri kati ya Marekani na Ukraine.
Giuliani, we would lose a very important opportunity to cement relations between the United States and Ukraine.
Kwa hiyo tulifuata amri ya rais.
Wabunge wa Democrat wamesema ushahidi wa Sondland unabainisha wazi kwamba Trump alitumia vibaya madaraka ya ofisi anayoshikilia.
We also have heard for the first time
Kwa mara ya kwanza tumesikia kwamba mpango huu ulikuwa mkubwa. Waziri wa mambo ya nje alijua kilichokuwa kikiendelea, kaimu wa afisa wa utawala alijua, na bila shaka juu kabisa alikuwa ni Rais Donald Trump kupitia kwa wakili wake na wengine walikuwa wanautekeleza.
Rais Trump amejitetea pia kwa kunukuu mawasiliano yake ya simu na Sondland mapema mwaka huu.
I want nothing. I want nothing.
Sitaki kitu chochote, sikutaka kufanyiwa kitu chochote, ndipo tuwape msaada. Mwambie Zelensky ili kufanya kile kilicho sawa. Hili ndilo jambo la mwisho kutoka kwa rais wa Marekani. Sitaki chochote.
Trump aliruhusu karibu dola milioni 400 msaada wa kijeshi kwa Ukraine kutolewa hapo Septemba 11 baada ya wasiwasi kuhusu hatua yake ya kuzuia msaada huo kujulikana kwa umma. Wa Republican wanadai kwamba Trump hawezi kufunguliwa kesi ya kuondolewa madarakani kwa sababu msaada huo ulifika Ukraine na kwamba Ukraine haikuwahi kutangaza kufanya uchunguzi wowote. Uungaji mkono katika baraza la Senate linalodhibitiwa na Republican utakuwa muhimu sana kumnusuru Trump iwapo kesi hiyo itafikishwa katika Senate baada ya kupigiwa kura ya kumwondoa madarakani katika baraza la wawakilishi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Aliyekuwa mkuu wa jeshi la Israeli Benny Gantz amemwambia rais wa nchi hiyo Reuven Rivlin kwamba ameshindwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa baada ya majaribio kadhaa. Huenda wapiga kura nchini Israeli wakarudia zoezi hilo kwa mara ya tatu mwaka huu kujaribu kumaliza mgogoro wa kuunda serikali. Mgogoro huo wa kisiasa ulianza baada ya uchaguzi mwezi Aprili na Septemba kushindwa kutoa mshindi kamili. Waziri Mkuu wa sasa Benjamin Netanyahu alishindwa kuunda serikali. Rivlin alitoa fursa ya kwanza kwa Netanyahu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa kushirikisha vyama vidogo, lakini akashindwa. Netanyahu alipotangaza kushindwa, Gantz alipewa muda wa siku 28 kuunda serikali na sasa ametangaza kushindwa kufanya hivyo. Wabunge wote wana muda wa siku 21 kufanya mazungumzo ya kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kabla ya uchaguzi mpya kutangazwa. Iwapo hakuna atakayeweza kuunda serikali katika muda wa siku 21, wapiga kura wa Israel watalazimika kupiga kura tena kwa mara ya tatu mwaka huu. Muungano wa wafanyakazi nchini Afrika Kusini umewasilisha kesi mahakamani kulazimisha shirika la ndege linalomilikiwa na serikali ya Afrika Kusini, South African Airways SAA, kuwa na mpango wa kibiashara wa kunusuru dhidi ya kusambaratika na kuliwezesha kuanza kupata faida. Muungano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatetea maslahi ya wafanyakazi wazungu na wafanyakazi wanaozungumza lugha za Kiafrika unataka mahakama kumteua mtu aliye na uwezo mkubwa wa kulinusuru shirika hilo la ndege kutokana na hasara. Mgomo wa siku 6 umesababisha shirika hilo la ndege kupata hasara kubwa sana ya kifedha.
Nakamilisha awamu ya kwanza ya Duniani Leo, na pisha matangazo ya muda mfupi, halafu nirejee na sehemu ya pili. Hii ni Sauti Amerika, VOA. Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya Sauti Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Wataalamu wa afya ya akili wanakutana Nairobi, Kenya kujadili na kuunda sera zitakazofanikisha mbinu za kukabiliana na ugonjwa wa akili. Kongamano hilo linafanyika wakati takwimu za serikali zinasema kwamba asilimia 40 ya Wakenya wana matatizo ya akili, asilimia 25 wakiwa wanapata matibabu. Kati ya sera zinazojadiliwa ni kutaka hatua ya kuzuiliwa magereza ama kuzuiliwa magerezani watu wanaojaribu kujitoa uhai kufutiliwa mbali na badala yake kusaidiwa kisaikolojia na kupewa matibabu. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Masuala yanayofungamana na afya ya akili kwa muda mrefu ni masuala ambayo yalikuwa hayazungumziwi na jamii, na wengi wa waathiriwa wa msongo wa mawazo na ambao wana afya ya akili mara nyingi walifichwa na jamii, wengine kufungwa hata nyororo. Lakini mambo yanaanza kubadilika na mazungumzo yameanza kuhusiana na afya ya akili. Kongamano la leo limewaleta pamoja serikali ya Kenya, Wizara ya Afya na washikadau mbalimbali ambao walikuwa wanazungumzia jinsi watu wenye matatizo ya afya ya akili wanafaa kuangaliwa na sera zinafaa kuundwa ili watu hawa wapatiwe kipaumbele.
Na pia tuwaambie Wakenya kwamba maneno ambayo ni shida za akili sio ati uone tu mtu ni mwendawazimu mwenye anaokota makaratasi, lakini pia mtu anaweza kuwa anafanya kazi kwa muda mrefu sana, labda kuna zile familia, the family stress, na pia vijana wetu wadogo labda ni masomo. Jambo dogo tu linaweza fanya mtu akuwe na ile ugonjwa ya akili, na kwa hivyo ni vizuri watu waanze kuongea.
Pia kuna issue ya economy yetu huku Kenya. Economy imekuwa ngumu kusema ukweli, Wakenya hawana pesa, na kila saa economy inakuwa ngumu, watu wanakuwa stressed. When you don't have food to eat, kunakuwa kuna shida sana.
Mimi naelewa ni vipi unakuwa na hiyo msongamano wa mawazo alafu hupati usaidizi. Watu wanakutegemea wewe, wanasema sasa wewe utapata aje shida, na tuseme wewe ni mwanasaikolojia, wewe ni mwanajeshi. Lakini sana sana wanajeshi kwa sababu hawajapewa hiyo nafasi ya kuweza kupata usaidizi wanaohitaji.
Tumeshaona, tumefanya research tukaona hiyo ugonjwa ni mingi sana na iko kwa familia. Watu ambao wako na ugonjwa hii hawaelewi ni nini, familia haelewi ni nini, na community hawaelewi ni nini, lakini ukikaa na wao na ukiwaeleza wanaelewa na wanasema basi kama ikiwa ni hivyo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, basi tutaenda kutafuta matibabu.
Kongamano hili aidha linatetea sana haki za watu wenye matatizo ya afya ya akili, ikiwemo haki ya kuwa na uhuru wa kutembea, haki ya kulindwa na jamii, na vile vile unyanyapaa dhidi yao uweze kupunguzwa na watu ambao ni familia za waathiriwa ambao wana matatizo ya afya ya akili. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukran Abdi.
Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutenda kwa kuwajibika kuhusiana na mgogoro wa uhamiaji. Akihutubia wanaharakati wa kijamii na maafisa wa ngazi ya juu mjini Bangkok, Thailand, Papa Francis amesisitiza kwamba mgogoro wa uhamiaji hauwezi kupuuzwa na kwamba lazima kuwepo mikakati ya kuhakikisha kwamba haki na hadhi za wakimbizi zinaheshimiwa. Francis ametoa wito wa kuwalinda watoto na kina mama dhidi ya unyanyasaji katika jamii nchini Thailand, ambapo unyanyasaji wa kingono na biashara ya binadamu imeongezeka kabisa katika kile kinatambulika kama utalii wa ngono. Hata hivyo, amesifia juhudi zinazochukuliwa na serikali ya Thailand kukabiliana na usafirishaji wa watu kwa njia ya magendo. Umoja wa Mataifa unasema Thailand ni kitovu cha ulanguzi wa binadamu, kazi za lazima na utumwa wa ngono. Meli ya uokoaji ya Spain Open Arms imewaokoa wahamiaji 73 kutoka kwa boti la mpira katika bahari ya Mediterania, maili 49 kutoka pwani ya Libya. Wahamiaji hao walikuwa baharini kwa karibu saa 24 kabla ya kuokolewa. Kati ya waliookolewa ni watoto wawili wenye umri wa chini ya miaka 5 ambao afya yao imeonekana mbaya, kulingana na mwandishi wa shirika la habari la Reuters aliyekuwa katika meli ya uokoaji. Wahamiaji hao wanaripotiwa kutoka Afrika ya Kati na Afrika Magharibi. Walikuwa katika boti ambalo injini yake ilikuwa imefeli na hata maji kuanza kuingia ndani ya boti hilo. Wengi wa wahamiaji waliookolewa na msongo mkubwa wa mawazo, ngozi yao imepata majeraha ya maji ya chumvi na mafuta ya injini. Vifo vya wahamiaji 994 imeripotiwa mwaka huu katika bahari ya Mediterania katika muda wa miezi 9. Hadi hii leo kuna mataifa 59 ambayo yameweza kumchagua mwanamke kuwa mkuu wa serikali au mkuu wa taifa. Lakini Marekani kama taifa kuu la dunia halijafanikiwa kufanya hivyo, isipokuwa lilifanikiwa kuweka historia pale chama cha Democratic kilipomteua Hillary Clinton kuwa mgombea wake katika uchaguzi wa rais, akieleza ni kuvunja paa la kioo. Lakini kushindwa kwa Clinton kwenye uchaguzi wa mwaka 2016 dhidi ya Rais Donald Trump huenda ndiyo imechochea kujitokeza wagombea wanawake watano kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka 2020. Mwandishi wa VOA Brian Padden anaripoti kwamba hali hiyo inaipatia nguvu dhana kwamba mwanamke anaweza kuchaguliwa kushika madaraka ya juu katika taifa hili kubwa duniani. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Akitupia jicho uchaguzi wake wa mwaka 2016 alioshindwa na Rais Trump, Hillary Clinton hivi karibuni alisema dhana za ubaguzi wa kijinsia na itikadi ya kubagua kijinsia zilichangia kushindwa kwake kwenye kinyang'anyiro kilichopita cha urais Marekani.
There have been slights against women and all kinds of sexism and misogyny.
Tangu hadithi za awali za riwaya na historia, kumekuwepo uonevu dhidi ya wanawake na kila aina itikadi ya ubaguzi wa jinsia na chuki dhidi ya wanawake.
So none of this is new.
Hivyo basi hakuna lolote jipya kwenye haya.
Namna Trump alivyowadhalilisha wanawake, kuanzia Clinton kwa kumkejeli kwa jina la madharau hadi kuwakosoa wanawake kutokana na jinsi wanavyoonekana, ukichanganywa na uteuzi wake wa majaji wanaopinga utoaji mimba hadi matamshi ya ubaguzi wa rangi, kumesababisha kujitokeza kwa idadi kubwa ya wanawake hadi kuvunja rekodi kuwania nafasi za ubunge katika uchaguzi wa katikati ya mhula wa mwaka uliopita. Hivi sasa wanawake kadhaa wanawania uteuzi wa urais mwaka 2020 kupitia chama cha Democratic. Kinyang'anyiro hicho kinajumuisha maseneta wa Marekani Elizabeth Warren kutoka Massachusetts, Kamala Harris kutoka jimbo la California na Amy Klobuchar wa jimbo la Minnesota. Wote wanakabiliwa na vizuizi vya kuchaguliwa hususan kutokana na jinsia zao, anasema Christina Reynolds wa Emily's List.
We have a certain archetype for president in this country. It is always been a man.
Tunapata idadi ya wanawake wa stadi kwa rais wa nchi hii.
We think of leadership, and particularly presidential leadership, in a certain way, and women
Muda wote rais amekuwa mwanamume. Tunafikiria uongozi na hususan uongozi wa urais katika njia tofauti, na mwanamke bado hajakubalika kwenye nafasi hiyo.
don't fit into that yet.
Wagombea wanawake wa chama cha Democratic wanaweza kuwa hatarini kushambuliwa kwa misingi ya uonevu wa kijinsia yanayowachukulia watu wenye hamasa na hawana misimamo yenye nguvu kama wanaume.
Kama vile kupigania kupanua huduma ya afya kwa masikini, anasema Ramesh Ponnuru wa taasisi ya kihafidhina ya American Enterprise.
That probably reinforces
Wazo hilo huenda limechangia kutoa mtazamo wa chama cha Democratic ili kuweza kushinda. Mara nyingine inabidi kuachana na dhana za kibaguzi.
Baada ya Clinton kushindwa, baadhi wamehoji kama mwanamke mdemokrat ana nafasi nzuri zaidi ya kushinda kuwavutia Wamarekani ambao walimpigia kura Trump mwaka 2016. Lakini wagombea wa hivi sasa wanawake wa Democratic wanapinga wazo hilo kwamba hivi sasa sio wakati wao wa kuwania nafasi hiyo ya juu kuongoza nchi hii. Wagombea wanawake hii leo hawana haya kukosoa kile wanachokiona ni mashambulizi ya itikadi ya kibaguzi wa jinsia au kuishi maisha siyo ya kwao kwa namna wanavyoelezewa. Uchaguzi wa karibuni unaonyesha ongezeko la uungaji mkono wanawake kwa Democratics na uchunguzi wa maoni unaonyesha kudidimia kwa uungaji mkono wanawake kwa Rais Trump. Wanawake wana jukumu kubwa sana katika matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020, ikijumuisha kama mwanamke hatimaye anaweza kuvunja rekodi ya kushika nafasi ya urais. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Tuangazie sasa maswala ya burudani ambapo baadhi ya dondoo anazoangazia Harrison Kamau ni pamoja na wasanii waliotangazwa kupokea tuzo ya Grammy mwaka huu.
Mwanamuziki na pia rapa Lizzo Jumatano amejipatia uteuzi mara 8 katika tuzo za Grammy wakati akiongoza kwenye orodha iliyojaa wasanii wapya wakiwemo Billie Eilish na Lil Nas X kwenye kitengo cha juu zaidi cha kimuziki. Lizzo alianza shughuli za kimuziki mwaka wa 2013, alipata umaarufu wa kimataifa mwaka huu baada ya kuachilia albamu yake ya tatu ya Cause I Love You ambayo tayari imepata uteuzi kwenye kitengo cha albamu ya mwaka kwenye tuzo za Grammy ambazo zitafanyika Januari 26 mwakani. Mcheza kipindi maarufu cha televisheni cha Empire Jussie Smollett amesema kuwa faini aliyolipa ya dola 10,000 baada ya kufungwa kwa kesi ya uhalifu dhidi yake inatosha kuzuia mamlaka ya mji wa Chicago kurudishiwa fedha zilizotumika kwenye uchunguzi wa polisi kuhusiana na madai yake kuwa alidhulumiwa kiubaguzi pamoja na kijinsia. Wakili wa Smollett amewasilisha ombi hilo mbele ya mahakama ya serikali ya Chicago Jumanne akisema kuwa mashtaka yaliyofanywa dhidi ya Smollett yalimsababishia aibu kubwa pamoja na msongo wa mawazo. Smollett awali alikuwa ameshtakiwa kwa kutoa habari za uongo kwamba alishambuliwa na wanaume wawili waliomweka kamba shingoni mwake, lakini waongoza mashtaka wakaondoa kesi hiyo mwezi Machi na kuachia mahakama dhamana ya dola 10,000 alizokuwa ametoa. Mchora picha wa asili ya Yemen Murad Subei ameamua kuonyesha kile anachosema ni unafiki wa kimataifa unaoendelea kutokana na vita na ghasia nchini mwake kwa kuchora picha kwenye ukuta za mji wa Paris. Subei ambaye ni mkazi wa kusini mwa mji huo anaungwa mkono na wawakilishi kutoka mashirika 6 yasiyo ya kiserikali wakiomba Ufaransa kusitisha kuuza silaha nchini Yemen. Na tajiri mkubwa wa mafuta wa Russia ambaye mara nyingi huonekana kwenye televisheni akitia saini mikataba ya kibiashara au akiwa kwenye vikao na Rais Vladimir Putin, Jumanne amefanya mambo kwa njia tofauti. Leonid Mikhelson alijumuika kwenye umati wa kawaida mjini Moscow wakati akizindua kituo kipya cha maonyesho ya sanaa anachofadhili. Kituo hicho ambacho kinatengenezwa mahali ambapo awali palikuwa kiwanda cha kuzalisha umeme kimechorwa upya na mchora nyumba maarufu wa Italy Renzo Piano na kinatarajiwa kufunguliwa Septemba mwaka ujao.
Shukran Harrison Kamau. Mtazamaji, umekuwa ukitazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Nakomea hapa kwa leo, nikutakia usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.